Ajenda kwamba wazee wa Yanga wamefanya hivi, wazee wa Yanga wamefanya hivi. Wazee wenyewe ndio hawa hapa, hawana lolote katika yote mliyosema. Wao kauli yao, direction yao ni uongozi walioweka madarakani. Mimi bana wazee sio wazee hivi, wazee hivi, hawa hapa wako na sura zenye nuru, wanatabasamu na wametamka. Nimekusikia mzee Msumi asubuhi umesema huyo bwana Juma nani huyo? Huyo sio mzee, ni kijana. Hajafika level ya kuweka kwenye wazee. Kwa hiyo karekebisheni. Maana toka jana mna trend na wazee tu, wazee hawa hapa. Na hivi nimeombea tu msamaha, maana wazee nao waliuliza hawa kina nani hao. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili jambo nafikiri mwanasheria amelizungumza vizuri na ametoa ufafanuzi mzuri na hatua zipi zinafata kama club baada ya ufafanuzi huu. Naamini kutoka hapa tutakuwa tumeelewa vizuri.
CAF, FIFA hawaruhusu mambo ya mipira kuwekwa mahakamani, lakini hili limeshaenda mahakamani na nyinyi mmejipanga kwenda kulijibu. Kujiinvolve huko mahakamani, hamuoni kwamba inahatarisha status yenu, wanachama wenu TFF na kwingine?
Ni uko sahihi kwamba kwa mujibu wa taratibu za kimpira, masuala ya migogoro ya kimpira hairuhusiwi kwenda kwenye mahakama za kawaida kwa sababu kunakuwa kuna channel au proper platform za kusikiliza masuala ya kimpira. Lakini hiyo ni general rule. Kuna masuala ambayo mahakama za kawaida hazizuiliki. Swala la kwanza ni swala la kikatiba. Kesi yoyote ya kikatiba haihusiani na swala la kimpira, kwa hiyo platform pekee yenye mamlaka ya kusikiliza ni mahakama ya kawaida ambayo ni mahakama kuu, na sio hata mahakama ndogo ya Kisutu, I mean mahakama ya hakimu mkazi ya Kisutu. Ni mahakama kuu pekee ndio ina mandate ya kusikiliza masuala ya kikatiba. Na cha pili ameuliza kuhusu kama wakisikia hawatakuwa na shida. Na cha pili ambacho kinaweza kikakuruhusu kwenda kwenye mahakama za kawaida ni pale ambapo kunakuwa kuna masuala ya kijinai. Kama hapa imetokea forgery, tribunals za mpira hazihusiani na haya masuala ya forgery na masuala ya criminal cases. Haya yote yanaenda kwenye mahakama ya kawaida. Lakini hata wakisikia hii ni special case, kwamba hili ni swala la kikatiba, haihusiani na masuala ya mpira. Ndio maana muona wanaodaiwa pale ni baraza la wadhamini ambao wao hawahusiani na mpira. Wale wanahusiana na administration za mali za klabu tu, ikiwemo na timu ya mpira, lakini haihusiani na masuala ya mpira kabisa. Kwa hiyo hata FIFA wakisikia hawatakuwa na shida na sisi, kwa sababu wanajua ni masuala ya kikatiba yako ndani ya mamlaka ya mahakama za kinchi.